Kwa majina naitwa Caroline Charles Mao, ni muuguzi Selian Lutheran Hospital kitengo cha RCH. Leo nitazungumzia namna ya kumtunza mtoto ambaye amepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Mtoto ambaye amepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI akiwa chini ya miaka 2, tunamshauri huyo mama aendelee kumnyonyesha mtoto wake mpaka atakapofikisha hiyo miaka yake 2 na zaidi ndo aweze kumwachisha. Na vile vile huyu mtoto anatakiwa aanzishiwe dawa ya kufubaza virusi vya UKIMWI ili aendelee kuishi vizuri akiwa na afya yake nzuri. Kwa hiyo huyo mtoto tunampa rufaa kwenda CTC. CTC ni mahali ambapo wanatunzwa na kupewa tiba au watu walioathirika na virusi vya UKIMWI. Na kuhusu lishe ya huyo mtoto, huyo mtoto anatakiwa apate mlo kamili katika kila lishe yake, apate mlo kamili ili aweze kukua vizuri. Anatakiwa apate yale makundi matano ya vyakula. Kwa hiyo mtoto anatakiwa apate protini, apate wanga, apate matunda, apate na vitamins kwa wingi na vyakula vya mafuta na chumvi kwa kiasi na sukari kwa kiasi ili aweze kuendelea kukua vizuri. Na pia huyu mtoto anatakiwa afuatiliwe kwa ukaribu zaidi ili kujua afya yake inaendeleaje, kujua kwamba matumizi sahihi ya dawa yakoje kwa huyo mtoto. Mama au wazazi wanatakiwa wapewe ushauri ambao ni mzuri kwa ajili ya kumlea huyo mtoto aweze kupewa dawa kwa wakati unaotakiwa, na vile vile kama atakuwa na changamoto yoyote ya kiafya aweze kuwaishwa kituo cha afya au hospitali. Kama kwetu kuna madaktari wa watoto na pia kuna kitengo cha CTC ya watoto. Kwa hiyo huyo mtoto anatakiwa afuatiliwe kila mwezi, na pale ambapo pana changamoto aweze kupata huduma yake kwa karibu zaidi. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni.